Sasa hii tukiandamana na tumtaki rais. Sisi kama Gen Z tumeandamana tumtaki rais, na si ati ni kauli yangu ama mwasemaje? Kwa sababu ukiangalia rais wetu ametuahidi mambo mingi. Yaani yeye sasa ana vitabu vitatu. Kitabu kimoja ni cha kuua watu, kimoja ni cha kuangamiza serikali na kimoja ni cha kutudanganya. Sasa sisi kama vijana sasa tumeamua bana, Ruto must go. Ile roho safi, kwa sababu ukiangalia ndani ya miaka 2 ametudanganya vitu vingi sana.
Na kuna swali lingine pale nimeweza kuulizwa pale ama kuna story imeweza kutokezea pale kwenye Twitter. Nimeona mtu alimeweza kupost pale kwenye Twitter, anasema maGen Z wa Mombasa si kama wa Nairobi. Wa Mombasa mnapewa 1000 ndio mweze kuandamana. Je, clarify on that.
Hakuna kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo hakuna. Sikiza. Tulieni, sikizeni bana. Wacha leo ni watu wale takataka wale wapumbavu. Ushasikia? Mimi ni Abobo na mimi ni mkazi wa Mombasa. Na silipwi na ama kuna mtu yule alipo kwa hii maandamano hapa? Hii maandamano ya Mombasa hakuna bosi wala hakuna kiongozi. Viongozi ni wale wanatuona hapa, sote sisi ni viongozi. Kwa hiyo wale mnaona ati sisi tunalipwa kufanya maandamano, hiyo mmetukosa. Hii maandamano hakuna anayesimamia hii maandamano isipokuwa sisi wenyewe vijana. Katika maandamano ya Reject Finance Bill na Ruto must go hakuna kiongozi. Usidanganywe ukaona kuna kiongozi atambua sijui kiongozi wao hakuna. Hatuna kiongozi. Hatuna kiongozi kabisa. Yaani sisi twajiongoza wenyewe basi. Yeah.
Na nimeweza kuona pale baadhi ya vijana waliweza kumtembelea rais jana, wakakuwa na kikao cha ni maongezi pale kwenye ni State House, wakidai kuwa ni baadhi ya maGen Zs. Mna maoni gani kulihusu?
Kwanza wale vijana wale mchunge sana. Mwanisikia vizuri, hii mimi natoka Mombasa. Tena mchunge na mujirekebishe kauli zenu, msituletee njaa. Kama ni njaa pia sisi tuna njaa na tuna shida. Usije kuja kusikia ati President William Samoei Ruto amekuja ati maGen Z atakawaongea ukajipitia kitumbo mbele mbele kwa sababu unajua maisha yako yatapangwa. Sijui kama tuelewana. Hii sisi hatuna nyinyi hata mkaenda mtakwenda kuongea na Samoei Ruto, lakini sisi hatuna kiongozi. Kama ni Ruto ataka kuongea na mavijana, aongee na mavijana Kenya yote. Kama alivyozunguka akienda akitaka kura. Si ni hivyo? Kama ni Ruto ataka kuongea na sisi, kama ni Ruto ataka kuongea na sisi, azunguke Kenya nzima, kila county, kila ward akiongea na vijana, lakini asituambie tu kuwa kuna viongozi wameletwa tunataka kuongea na Samoei Ruto kwa sababu ya finance bill. Hatuna viongozi. Na wale ambao mmeenda kuupokea huo mjadala, my friend, tutawasalimia. Sawa, tutawasalimia. Tunataka tuwaonyeshe kama sisi Gen Z ndo tuna nguvu. Nyinyi ni watu wangapi mmeenda huko? Nyinyi ni watu almost hamfiki hata 10. Lakini hamwezi kututatiza hata mkawamia, hamwezi peleka hoja zetu kwa rais. Hiyo ni kitu wa kwanza. Sijui kama mwanielewa. Kitu cha kwanza pale sijaona kiongozi wa Mombasa, sijaona kiongozi wa Kilifi, sijaona kiongozi wa Lamu, sijaona wa Kwale, sijaona wa Taita. Yani wote wametoka wapi juu? Ushaona? So tusitake kutumiana vibaya ndugu zangu. Sote ni maGen Z na sote hii shida inatupata sisi. Haimpati Ruto wala ikupati wale kwenda kuonana na Ruto. Tuheshimiane upande mwingine na tuheshimiane. Maandamano yetu sisi ni amani, hoja yetu ni moja. Hatuna kiongozi tutakwenda kusema hati hoja zetu sisi uzipeleke who are you? Wewe ni nani? Huku mpigia Ruto kura peke yako. Kama ni Ruto taka kuongea na sisi, atutafute wenyewe. Kama alivyotaka kura ama urongo. Lakini mambo makuja kutokea kwa watu, hata matokea press hiyo hatutaki. Na this time ni Ruto must go. Tumechoka, mtatuua. Na uchungu kwanza tulipoteza mtoto wa miaka 12. Mulisikia president kitu chenye alizungumza?
Anasema hajakufa, hajakufa.
Mulisikia kile kitu chenye alizungumza? So hizi ndio vitu, hii ndio moja ya vitu ambavyo president wetu anafeli. Anatutia uchungu sisi kama mavijana. Ndani ya hii maandamano, tangu tumeanza maandamano tumepoteza Wakenya almost kama 200 na lakini tunafichwa.
Katika hiyo 200 anachukuliaje?
Umeona?
Alafu sasa rais ameweza kuwaalika pale vijana. Amesema ana mazungumzo na nyinyi mpaka akaweza kuweka matarehe pale kwenye X, yani Twitter. Je, mna maoni gani kuhusu
Hizo hatutaki. Sisi kama vijana hatutaki. Yeah, tumekataa yani hiyo.
Aende nyumbani.
Hajatuandaa yani, ushaona? Wajua tusitake kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Kitu hakiwezekani acha kisiwezekane. Ushaona, kwa sababu itakuja kutuletea shida mahali kwingine kukubwa sana. Umeona sasa ameanza kuingiza mahali nguvu, ameanza kuletea paka wanajeshi, akaona kama no, we nothing fear my president. Let us tell you true story about this maandamano. Yaani hakuna kitu tunaogopa. Kama ni wanajeshi sisi ndo tunawalipa. Kama ni hawa maIP wanaua watoto wetu sisi ndo tunawalipa. Hicho kiti chenye umekalia sisi ndo tulikuweka hapo. Na nyinyi wabunge nyote mlio vote yes, sisi ndo tuliweka hapo na sisi ndo tutawatoa katika mamlaka kabisa.
Na sisi ndo tutakung'oa. Sisi ndo tutakuang'oa hapo.
Vijana power! Gen Z power! Maoni yetu sisi ni hayo peke yake, hatuna mengi, na kama mwataka mengi tutataka tusikie wale viongozi wameonana na William Ruto. Sawa? Na nasikia kuwa na habari na sisi maheroes wetu sisi tunajua ni wale waliofariki katika maandamano. Wale ndio walikuwa wanalilia haki za sisi ambao tuko hapa. Maheroes hatujui wale wameenda kuongea na wale, si maheroes kwetu. Wale ni wasaliti.
Wale ni wasaliti,
Sijui kama umenielewa, wale ni wasaliti.
wanapelekwa na njaa.
Wakati tukitoka sisi kama vijana tukiandamana, hatukuwa na kiongozi, hakukuja gavana yote wala mbunge akatuambia tuandamane. Tulijitolea kwa sababu ya haki yetu. Tumeelewana? Kwa hivyo yetu sisi ni tusikizwe. Hatuna kiongozi hata mmoja ndani ya Kenya. Hati Gen Z hatuna kiongozi. Yeah. Yes. Wale viongozi wetu wa dini pia ningependa wafike kwa wingi pale ili wajue kiundani zaidi. Kwa sababu tukikaa nyuma, unajua pia kuna baadhi ya vitu sisi vitatupita. Kwa sababu naona mambo ambayo yanaongelewa sana ni mashirika ya
Sawa.
Chenye tunajua ni Ruto must go.